Mitatu ambayo umemiss kusikika kwenye Double XL, let's say, ni kitu gani ambacho ulikimiss sana yani, na maybe uliwish kingekuwepo?
Well, peace. Peace. As a human being nahitaji peace, nataka kuona niko cool na kila mtu. It doesn't matter kuwa nyimbo yangu ipigwe mara tatu au isipigwe, but as long as we are cool. Hicho ndio kitu pekee naweza nikasema kuwa nimekuwa nimekimiss kwa sababu na naiheshimu kwa sababu ni milolongo ya kibiashara, so lazima niheshimu. Lakini nilikuwa natamani tukikutana kama hivi Daza tunapiga story hivi na hivi. So najua kabisa tukikutana tukipiga story, kwa upande wako inaweza kuwa tatizo au kwa upande wangu mimi ikawa tatizo, kwa sababu tunaheshimu misingi ya management ambazo zinatuendesha. Unaheshimu misingi ya Clouds na unaheshimu misingi ya Wasafi pia. So kitu ni kitu kikubwa. Musically nadhani we good. Yeah. So yeah, peace.
Yeah.
Nilikuwa natamani kuona mashabiki zangu wananisikia kila sehemu, kwa sababu sio mimi tu, mashabiki pia wanatamani wananisikia, nasikiza Clouds, wanisikia Wasafi, wanisikia sehemu zingine East Africa, EFM. That's the what it is. Yeah.
Wakati tumempoteza mkurugenzi wetu Ruge Mutahaba, rest in peace. Wewe ulikuwa ni mtu pekee ambaye ulitokea kwenye kumwaga na kwenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Ni kipi kilikupush wewe kufanya hivyo?
Well, mimi ni Harmonize, lakini nyuma ya Harmonize kuna Rajabu pia. So Rajabu is human being na mtu wa kawaida tu, anajisikia vibaya na sometimes anafurahi. So kitu chochote ambacho kinahuzunisha au cha kibinadamu, Rajabu ata make efforts. So it doesn't matter kwamba kutakuwa na mikingao gani, as long as kwamba ni kitu cha kibinadamu na Rajabu anaamini katika yupo right position, he can just do it. Yeah.
Na ulifanya jinsi ambavyo ulijitoa kama Rajabu iliathiri labda mkataba wako ama management yako kukuona wewe uko front kwa watu ambao hawako nao sawa. Ndo chanzo cha hii migogoro ama what's happened behind ambacho hatukijua?
I don't think so. I don't think so. Sidhani, kwa sababu hata wao pia ni binadamu. Ukitoa Babu Tale nyuma yake kuna Hamisi Shabani, so wanaelewa kifo ni kitu cha kawaida. Sidhani kama na mimi naamini pia ni viongozi wangu ni watu smart sana, so hawawezi kuichukulia hivyo. Yeah.
Sasa hivi umeanzisha lebo yako mwenyewe, management yako mwenyewe, na ukaamua Dr.
Yeah, management, yeah. Yeah.
Jembe ndo awe mtu ambaye anakusimamia. Mlikutana wapi na Dr. Jembe? Makubaliano na hiyo lebo yako inafanya kazi vipi?
Well, baada ya kuterminate mkataba au baada ya kuanza mazungumzo ya kuterminate mkataba na my former record label, itakiwa before that nilikuwa na team ambayo nafanya nao kazi. Nilikuwa na assistant manager Chopa, nilikuwa na manager wangu anaitwa Beauty mwanamke, na timu yangu DJ Sevens, kina Bonga producers, kina Jabu, wote tunafanya kazi kwa pamoja. So baada ya kuanza mazungumzo ya ku terminate mkataba, Brother Jembe ni mtu ambaye anapenda tu muziki wangu, anisupport siku nyingi. Nakumbuka mara ya kwanza tuna meet tulikuwa tunaenda South Sudan, nilikuwa na show South Sudan. So nikamwambia bana bro, mimi naenda South Sudan bana, kama uko free twenzetu. Akaniambia kweli, acha nicheck ratiba yangu. Kiukweli bahati nzuri akaacha vitu vyake vyote, tukaenda kule. So tukaenda kule tukafanya show fresh nini, tukarudi. So wakati tuko njiani nikawa namuelezea situation yangu ambayo naipitia hivi na hivi na hivi, lakini amekuwa ni mtu ambaye akiniambia come, jaribu kutafuta solutions nyingine tofauti na watu wanavyompichalize, wanavyomweka ni kama yeye ndo amefanya reason mimi nikafanya nikamove. Kiukweli inaniumiza sana nikiona mtu ana comment hivyo anazungumza hivyo, inaniumiza, lakini naelewa sisi ni binadamu na kitu ambacho kijui kwa ndani utakijaji tu kwa jinsi unavyofikiria. So Jembe amekuwa akiplay part hiyo kubwa sana, lakini mpaka ilipofika mwisho nikamwambia mimi mwenyewe kutoka moyoni nikasema no, siwezi kuendelea kufanya hivi, so I just want to do my own, I want to find my way. Akaniambia bro, mimi nakupenda na kusupport, I will support you. So tuko naye pia tunafanya kazi. Kwa kweli mimi namshukuru sana, ameplay part kubwa sana, vingine siwezi hata kuvielezea, lakini ana play part kubwa sana bro, trust me.
Unaweza ukatuambia ni situation gani ambayo ulikuwa unaipitia ukaamua umshirikishe bro Jembe hapa?
It's private.
Sema hata jembe yenyewe.
Yeah.
Jembe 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 kweli, yani limeweza kukutoa yani sehemu moja ama nyingine kiushauri.
No, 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 speak it wrong. Sinimezeshe maneno. I didn't say that.
Okay, all right.
Yeah.
Kwa kuwa umesema ni private, lakini watu wengi wangewish labda kujua ni situation gani na ilikuwa inahusiana na kazi ama ni ilikuwa inahusiana na maisha tu mengine ya kwako binafsi.
Well, siwezi kusema kwa sababu moja, Harmonize is Harmonize, ni msanii lakini pia ni brandi. Lakini nikisema nizungumzie situation ama nitamention Wasafi, which is wamefanya mimi nikawa Harmonize leo hii, na Whatever nitakachokisema huenda kikatafsiriwa vibaya, kikawa vibaya, na huwezi jua Mwenyezi Mungu ataipa kauli yangu power gani ika affect Wasafi, which is ni biashara ambayo watu wameinvest pesa zao na watamani return. Lakini licha tu biashara, kuna vijana wengi wako mtaani wanatamani kutimiza ndoto zao kupitia hapo. Huenda mimi na yeye tusione ni sawa, lakini wengine wanatamani kutimiza ndoto zao kupitia hapo. So mimi nitakachokizungumza huenda kika affect au kikaathiri ndoto za vijana wengine. So nadhani tuache tu kama ilivyo, lakini labda nichukue tu fursa hii fupi kushukuru uongozi mzima wa Wasafi, Babu Tale, Mkubwa Fella, Salam, Diamond Platnumz. Kiukweli wamejitoa sana kufanya nikawa Harmonize. Lakini pia hata wasanii wenzangu ambao tumeshirikiana kwa pamoja, tumefanya kazi muda mwingi sana, kina Rayvanny, kina Mbosso, kina Lava Lava, kina Queen Darleen. Tumeshirikiana, sio kila kitu nilikuwa nakaa mimi peke yangu, tulikuwa tunashirikiana as vijana ambao tuna ndoto kufika sehemu fulani. So hii kutengana, mimi kufanya kazi kivyangu independent na wao kuendelea kufanya kazi, sio chuki wala sio ugomvi. Ilifika tu wakati nikamwambia bwana mimi imefika wakati sasa hivi, japokuwa kuna tatizo, siwezi kusema kulikuwa na tatizo, lakini siwezi kulizungumza kwa sababu za msingi ambazo nimekupa, lakini haiwezi kunifanya mimi nishindwe kumheshimu Diamond kama Diamond, haiwezi kunifanya mimi kushindwa kumheshimu Babu Tale, Salam na watu wengine. Wale ni kama familia yangu, watabaki kuwa familia yangu, lakini at the time nimeamua tu kufanya kazi independent kutokana na matatizo ambayo sisi kwa pamoja tulishindwa kuyasolve na yakashindikana kabisa kuyasolve. Basi tukaona acha mimi nifanye nini, niendelee, lakini they are my family and I love them na wish waendelee kufanikiwa kwa sababu naamini kupitia hao vijana wengi ambao wako mtaani wanatimiza ndoto. Lakini mimi pia utokaji wangu inaweza ikawa faida. Watanzania wakinisupport na kuniunga mkono, kesho na kesho kutwa naweza nikashika vijana wengine pia mikono, kwa sababu hilo ni kama deni ambalo niko nalo moyoni na naamini mdogo mdogo nitaanza kulilipa. Kama unavyoona sisi tuko wengi hapa leo. Mara ya kwanza nakumbuka wakati nimekuja hapa XXL Bidaza, wewe unajua nilikuwa mimi tuna viongozi wa Wasafi. Nadhani hizo sura zote unazoona ni mpya, lakini kupitia Harmonize hii ni mianya ya riziki mingine imefanya nini, imefunguka hapa. Sisi wote tunakula tunalala kutegemea jina la Harmonize. So Watanzania wakinisupport na mimi itakuwa ni njia ya kushika vijana wengine pia mikono.
Alright.
No.
Before hujaendelea, kuna taarifa ama tetesi ambazo ziko mtaani kwamba label ulikuwa unafanya nayo kazi kipindi cha nyuma wameban kutumia nyimbo ambazo ulizirekodi wakati upo kule.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hebu tuweke clear hapa.
Well, kiukweli kama nilivyosema kwanza kwamba utokaji wangu mimi Wasafi ilitakiwa sikutoka kiubaya wala siku ugomvi. Naona kabisa kwamba kuna tatizo ambalo tumeshindwa kulisolve, nikakaa chini, nikajaribu njia tofauti tofauti, nikaona kabisa inashindikana kusolve. Nikakaa chini na uongozi nikaomba kwamba at the time siwezi kuendelea kufanya hivi, naomba mnipe ridhaa ili niendelee kufanya muziki wangu mwenyewe na naomba baraka zenu. Kiukweli wakalipokea very positive na wakaniambia basi haina shida, naomba tufuate process ambazo tumeziweka katika contract, wakati contract ambayo tulikuwa tuna sign sisi na wewe wakati huja Harmonize, which is katika mkataba kuliwekwa kwamba nikitaka kuterminate contract natakiwa nilipe pesa za Kitanzania milioni 500, lakini pia na gharama za utengenezaji wa nyimbo wakati nyimbo zote ambazo zimetengenezwa nikiwa niko pale. So kiukweli sikuwa na hela, siwezi kusema uongo, sikuwa na hiyo milioni 500 ya kulipa. So nikauza baadhi ya asset zangu. Kuna sehemu
Wow.
nilikuwa najenga nyumba zilikuwa kama tatu, kabidi niziuze site. Kuna sehemu zingine nikauza.
Wow.
So tupo katika process hiyo ya kulipa. Lakini nimefanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu money is nothing. Naamini wale ni watu ambao wamenifanya mimi nikawa Harmonize. Sitaki kuona, yani nisingependa kuona kesho na kesho tunaingia katika migogoro, mara sio tunashtakiana, sio hivi na hivi. Kwa sababu bro, hii ni dunia tu bro. Leo tuko hapa, kesho hatupo. Tukutane kesho, kesho kutwa tusalimiane. Huenda kulipa nikifanikiwa kulipa zote itafanya kesho kesho kutwa basi hata tukikutana kuwe na peace, tuzungumze, tushirikiane kibiashara. Ndio nilichoona, mawazo yangu mafupi yameona hivyo. So nikaona is no issue, haitakiwi mara kupelekana huku na huku na huku. Yeah, kwa hiyo tukaliamua hivyo. Nadhani kwenye hicho kipengele kinasema nikilipa pesa hizo zote na maana itakuwa nimenunua share zangu zote, ina maana naweza kutumia nyimbo zangu zote, na tupo katika process hiyo. Kuna amount ishafanyika tayari, iliyobaki ni ndogo sana, tutamalizia. Lakini nipa go ahead, mimi nitatumia nyimbo zangu zote ambazo nimezi record na Harmonize as Harmonize anaweza kufanya kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize personally. Yeah.
Noma sana.
Nimependa jinsi ambavyo unajua kujielezea. Ni moja kati ya step kubwa sana kwako. Kuna step ya kitani alikuwa anazungumzia kuhusiana na moja kati ya kitu ambacho pia kinazuia pia wewe kutoka ni kuhusiana na jina la Harmonize. So ikabidi uwe brand Konde Gang. What about that? Ni kweli jina pia inabidi libaki katika management ya zamani au utaweza kulitumia?
No. Ndio maana nikasema kwamba kuna kipengele ambacho nimewekewa katika mkataba kwamba nikishalipa hiyo amount, so naweza kutumia kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize, na so far tushalipa. So far tushalipa, so kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize, iwe jina, iwe sauti, iwe nini, wimbo ni mali yangu, Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba nilivyo approach na nikaomba baraka zao, walipokea very positive way kwa sababu wanaamini kabisa kwamba mimi naweza nikawa ni chanzo cha kufungua milango ya vijana wengine pia. Na sidhani kama siwezi nikafikiria kama wanaweza wakaniombea mabaya labda nifeli, kwa sababu mimi naamini siombei mabaya. Naamini kabisa kufanikiwa kwangu kutazidi kuifanya Tanzania iwe proud, lakini pia hata wao pia wawe proud, kwa sababu tunaona kabisa kwamba tumemzaa mtoto, tumemkua, tumemleza, sasa hivi anafanya mambo yake, tumemfunza, sasa hivi anafanya mambo yake, wacha aendelee. Yeah.
Alright, hapo hapo tusitoke mbali sana. Vipi relationship yako? Kwanza hongera, ulioa, married man sasa hivi Harmonize. Kwa hiyo hongera sana na
Lakini pia kuna story inasema kwamba si kweli, hakuna ndoa ambayo imefanyika pale.
Asante sana.
wow.
Yeah.
No, bana, mimi nimeoa.
Yeah.
Nimeoa kabisa. Na yeah.
Official. It's official. Umeoa.
Yeah.
Alright. So how our former management yako hawakuwepo kwenye harusi hata moja. Relationship yenu iko vipi? Wewe unaonekana uko cool vizuri, peace unahitaji, lakini kwa upande wao still kama kumna kukunja hivi, ndio maana hawakupi support na watu wanaweka dots hata mwanzoni kabisa ndo unatoka ulikuwa umeendelea kuweka kwenye bio wanasema kwamba uko kule for life na nini, lakini mwishoni uliweza kutoa kwa sababu uliona kama unajiweka sana, alafu wenyewe kama wanakukataa. Relationship iko vipi sasa hivi?
Well, sitaki kusema uongo, relationship haiko kama zamani kwa sababu unajua tena ukishakuwa katika management nyingine, kwa mfano labda unaweza kuwa una rafiki mzuri sana na maybe Rayvanny, lakini akaona tu kwamba da, nikiwa karibu na Harmonize labda timu itaniona mimi ni snitch, unajua. Yani hiyo kibinadamu ipogo hivyo tu. So ukizungumzia swala la kuoa, wakati mimi naoa ni wakati kabla sijaoa niliweka promise kwamba nikioa siku ya ndoa nitasherehekea ndoa na wale ndugu zangu ambao wamenifahamu mimi nikiwa Rajabu. So yeah, so mtu mwingine, kwa sababu naamini kabisa kijua maarufu kidogo ambacho ninacho ningeweza kualika tu watu wengi, viongozi wa serikali na watu wengi maarufu tofauti tofauti wakaja katika harusi yangu, kwa sababu harusi ni kitu kikubwa sana. Lakini nilisaidi kusherehekea harusi yangu na watu ambao nimezaliwa nao, tumekuwa kijiji kimoja. So tulituma costa kama tatu zikaenda kuwachukua kijiji kwetu kunaitwa Chitohori Mtwara. Wale ndugu zangu ambao tumecheza mpira wa majani, tumesoma wote shule ya msingi.
Ndio watu
Nice man.
Yes,
waliohudhuria sherehe.
Yeah.
ndio waliohudhuria.
Nice.
So wakaenda kuchukuliwa wakaja. Kwa hiyo nadhani watu waliitafsiri vibaya kidogo, na mbona watu hatuwaoni watu wa mjini hivi na hivi watu. Ila mimi niliamua kuifanya hivyo kwa sababu nilijiahidi kabisa, kwa sababu lengo kuu ni kuonyesha kwamba mimi leo ni Harmonize, lakini mimi bado si Rajabu, mimi bado ni mwanenu. Na ukiangalia watu wengine 80% ya watu waliokuja katika harusi wengine ndio wanafika Dar mara yao ya kwanza, hawajawahi kufika kabisa. So wanafika pale, wanafikia Serena, wanakuta pambwa mwanao, mtoto wao yuko hapo Harmonize, vitu kama so walifurahi sana. That's the reason. Hakukuwa na tatizo lolote. Na hata watu wachache ambao uliwaona maarufu walikuwepo, walikuwa katika kamati za maandalizi, unajua zile. So kama Bro Jembe alikuwepo, yeah, na baadhi ya watu walikuwepo. Yeah.
Yeah. Nice man. Milango kama imefunguka.